Hili swala la Putin kutumia silaha nzito hasa za masafa ya kati, masafa ya chini pamoja na masafa marefu na nyuklia kuitandika Ukraine, naona kama linataka kuwa kubwa zaidi. Maana alichokiongea jana kwenye mkutano na viongozi wa Wizara ya Ulinzi, wawakilishi wa sekta ya viwanda vya kijeshi pamoja na wabunifu wa mifumo ya makombora kina uhatari zaidi kuliko alichokiongea ile juzi. Rais Putin alifanya mkutano na viongozi wa Wizara ya Ulinzi, wawakilishi wa sekta ya viwanda vya kijeshi pamoja na wabunifu ambao wanatengeneza mifumo ya makombora. Na hii hapa ni hotuba ya Putin kwa Kiswahili. Rais wa Urusi Vladimir Putin alianza kwa kusema, marafiki zangu, wenzangu wapendwa, mnafahamu kuwa jana nilitoa taarifa kwa wafanyakazi wa jeshi la Urusi, wananchi wa Urusi, washirika wetu duniani kote na wale wanaojaribu kutulazimisha kwa nguvu kuhusu mfumo wetu mpya wa makombora ya kati. Huu ni mfumo wetu wenu ambao mmeuita Oreshnik, kombora la ballistic lenye uwezo wa hypersonic bila kutumia silaha za nyuklia. Kama tunavyofahamu kutoka katika takwimu za udhibiti wa kimahesabu, majaribio yote yalifanikiwa. Ninawapongeza kwa hili, na kama nilivyosema awali, tutaendelea na majaribio haya ikiwa ni pamoja na katika hali za kivita kulingana na hali na asili ya vitisho vya kiusalama ambavyo vinalikumba taifa la Urusi, hasa kwa kuwa tuna akiba ya silaha hizi, hifadhi ya mifumo hii tayari kwa matumizi. Yani anasema wana hizo silaha za kutosha, kumbe tayari. Nilikuwa na ombi la kuitisha mkutano huu leo na lengo kuu ambalo ni kuwashukuru ninyi na wabunifu wa mfumo wa Oreshnik pamoja na timu zote za utafiti, uzalishaji pamoja na wale ambao wameshiriki katika kuunda mfumo huu, kwa kuwa umekuwa na matokeo makubwa sana, matokeo yanayotokana na kazi yenu. Hii inajumuisha mtandao mzima wa ushirikiano unaohusisha wabunifu, wataalamu wa utafiti, wahandisi na wafanyakazi ambao wametengeneza teknolojia za hypersonic, kuchambua ballistic pamoja na kutengeneza vifaa vya kisasa, mifumo ya udhibiti, vifaa vya microelectronics pamoja na mambo mengine. Mafanikio yenu na muda mfupi mliotumia kuunda mfumo huu mpya yanahamasisha fahari na heshima kwa taifa la Urusi. Yanaidhihirisha wazi kwamba shule ya ndani ya uhandisi wa makombora ya Urusi ina uwezo mkubwa na inaweza kushughulikia majukumu magumu zaidi ya kuhakikisha usalama na uhuru kwa taifa la Urusi. Katika muktadha huu, ni muhimu kusema kuwa mfumo wa Oreshnik si tu umeboresha mifumo ya zamani ya Kisoviet, ila tunajua kwamba mifumo hiyo ambapo tumetoka huko kwenye enzi za Soviet na tunaelewa namna ilivyokuwa ina mafanikio makubwa katika vizazi vya awali, lakini hii mmeijenga inaonekana kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Hata hivyo, mfumo huu ni matokeo ya kazi yenu ambayo mmeifanya chini ya Urusi na mmeifanya imekuwa ya kisasa zaidi na inaifanya Urusi kuwa mpya zaidi. Mfumo huu unategemea kabisa ubunifu wa kisasa ambao unahusisha teknolojia. Lazima niseme kuwa katika hali ya leo ambapo tunakutana na vitisho na changamoto mpya zinazoongezeka, maendeleo ya mifumo ya silaha kama hizi ni muhimu sana. Labda inaweza kusema ni muhimu kwa taifa letu. Ningependa kusisitiza tena kuwa utekelezaji wa majukumu kama sehemu ya operation maalum ya kijeshi na mustakabali wa Urusi unategemea kimsingi kwa askari wetu pamoja na maafisa, kwa ujasiri wa wanajeshi ambao wamekuwa wakihusika katika mashambulizi pamoja na wanajeshi ambao wanatumia mizinga, wahandisi wa utengenezaji wa hizi silaha, maafisa wa anga, waendeshaji wa ndege zisizokuwa na rubani, wanajeshi wa majini pamoja na juhudi za pamoja na matawi yote ya jeshi katika taifa letu. Vitengo vyetu vilivyopo mstari wa mbele vinafanya kazi kwa mafanikio makubwa, kwa ufanisi, kwa ujasiri na kwa utaalamu wa hali ya juu. Wanapata uzoefu wa vita na kuongeza uwezo wao wa mashambulizi kila uchao. Niseme tena, utekelezaji wa mafanikio ambao nimewapa ya operesheni maalum ya kijeshi unategemea kimsingi utaalamu, ujasiri pamoja na ushujaa wa askari pamoja na maafisa wetu. Kwa wakati mmoja, ni muhimu kwa vikosi ambavyo vipo katika mstari wa mbele na kwa ujumla wananchi wetu kujua kwamba tunao msingi mkubwa wa teknolojia na msingi thabiti wa viwanda na utafiti kuhakikisha usalama wetu. Mfumo wa silaha uliojaribiwa jana unafanya kazi kama dhamana nyingine ya kuaminika na yenye uadilifu wa kijiografia pamoja na uhuru wa taifa la Urusi. Hakuna taifa lingine duniani ambalo lina silaha kama hizi. Kama tunavyofahamu, kwa kweli, mapema au baadaye nchi nyingine kubwa zinaweza kuwa na mfumo kama huu. Tunajua ni aina gani ya michoro ambayo wanaifanyia kazi. Hata hivyo, haitakuwa leo, itakuwa ni kesho au miaka miwili ijayo.
Wakati huo sisi tutakuwa tuna mifumo ambayo ni ya tofauti zaidi. Ningependa kusisitiza jambo lingine hapa. Mfumo wa makombora wa Oreshnik sio tu silaha ya hypersonic yenye ufanisi kwa sababu ya nguvu yake ya kushambulia, hasa linapotumika kwa wingi na kwa mchanganyiko na mifumo mingine ya silaha za usahihi ambazo zinapiga umbali mrefu ambazo Urusi pia tunazo. Kutumia dhidi ya malengo ya adui kutakuwa na athari na nguvu sawa na kutumia silaha za kimkakati. Ingawa kwa hakika mfumo wa Oreshnik sio silaha ya kimkakati kwa vyovyote vile, sio kombora la ballistic la kati ya bara na bara, sio njia ya uharibifu ambao unaweza kuharibu vitu vingi kwa wakati mmoja, pia kwa sababu ni silaha ya usahihi wa hali ya juu. Kwa wakati mmoja, kama nilivyosema awali, hakuna njia ya kupambana na kombora hili, hakuna njia ya kuingilia kati, hakuna mfumo wowote wa kulidungua hili kombora. Na sisitiza tena, tutaendelea na majaribio ya mfumo huu mpya. Tunahitaji kuanzisha uzalishaji wake mfululizo. Tuseme kuwa uamuzi wa uzalishaji wa makombora haya kwa wingi zaidi inatakiwa kufanyika. Kwa kweli tayari tumeshaandaa kiasi kikubwa kwa ajili ya kujua namna gani ambavyo tutatengeneza makombora haya kwa wingi. Lakini kwa nguvu maalum ya silaha, nguvu yake itatumika katika jeshi la makombora ya kimkakati. Pia ni muhimu kwamba pamoja na mfumo wa Oreshnik, mifumo kadhaa ambayo inafanana inajaribiwa kwa hivi sasa katika taifa la Urusi, na matokeo ya majaribio haya yameonekana kwenda vizuri. Kwa maneno mengine, tuna mstari mzima wa mifumo ya makombora ya kati na yale ambayo yanaweza kupiga umbali mrefu. Hali ya sasa ya kijeshi na kisiasa duniani inategemea kwa kiasi kikubwa matokeo ya mashindano katika utengenezaji wa teknolojia mpya, mifumo ya silaha mpya na maendeleo ya kiuchumi. Lakini kama ninavyosema mara kwa mara, watu ndio rasilimali yetu kuu. Ujasiri wa wale ambao wanapigana mstari wa mbele, talanta na uvumilivu wa wale ambao wanafanya kazi katika viwanda vya kutengeneza silaha, kwenye ofisi za kubuni silaha, vituo vya kisayansi na mashirika katika sekta zote za uchumi kwenye taifa letu. Na bila shaka tunajivunia watu kama hawa. Kwa watu kama hawa, majukumu yote ya operesheni maalum ya kijeshi kama nilivyosema yatafanikiwa na usalama wa Urusi utaendelea kuimarika siku hadi siku. Ningependa kusema tena asanteni kwenu ninyi na wenzenu kwa kazi yenu ngumu, muhimu na yenye tija, kwa matokeo ya juu ambayo yamefikiwa, kwa mchango wenu katika kuimarisha usalama na uwezo wa kujihami wa taifa letu katika ulinzi wa nchi yetu na maana pana ya neno lenyewe. Na ningependa kusema kwamba wabunifu ambao wamebuni mfumo wa kombora la Oreshnik, wale waliobuni na kuunda silaha, lakini pia uzalishaji wa mfumo huu mpya wa kisasa, hakika watajipatia tuzo za kimataifa. Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika mkutano huo. Baadaye akaja kuzungumza mwenyekiti msaidizi wa tume ya viwanda vya kijeshi Vasily Tokhon-Shirokov, ambapo alikaribishwa na Bwana Vladimir Putin, na huyu mwenyekiti msaidizi alianza kwa kusema maneno yafuatayo, just kwa ufupi. Mpendwa Bwana Rais, mfumo huu kwa kweli umetengenezwa kwa muda mfupi zaidi na unategemea kabisa teknolojia za Urusi. Masuala ya kubadilisha bidhaa za nje yameshatatuliwa. Msingi wa utafiti, maendeleo na uzalishaji wa viwanda vya sekta ya ulinzi unaruhusu uzalishaji wa mfululizo wa silaha hii haraka iwezekanavyo. Bwana Rais, napenda kuonesha kuwa kazi ambayo imefanywa ya viwanda vya utafiti na maendeleo ya sekta ya ulinzi kuunda mifano mipya ya silaha pamoja na vifaa maalum vya kijeshi imewezesha kuunda silaha za kisasa, kuzitoa kwa haraka kwa vikosi vya jeshi na pia kuzingatia haraka marekebisho pamoja na maboresho kwa silaha pamoja na vifaa maalum vya kijeshi ambavyo vinatumika katika hali ya operesheni maalum ya kijeshi na pia kuunda mifumo mipya na kuifikisha kwa vikosi vya jeshi. Hivyo vifaa vipya na matumizi ya silaha vinaweza kujifunza kwa haraka kutumika moja kwa moja wakati wa vita. Hii ni kauli ya mwenyekiti msaidizi wa tume.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.